Maswali na majibu katika hadithi fupi ya mapambazuko na machweo ya machweo. He, mpaka sasa hukupata nafasi ya kunipigia simu au angalau kutuma arafa? Samahani, ulipopiga nilikuwa barabarani, singeweza kupokea simu. Eleza muktadha wa dondoo hili. Eleza muktadha wa dondoo hili. Utuambie haya ni maneno ya nani na nani. Nani anarejelewa? Hapa tuna kauli mbili. Kuna watu wawili wanazungumza katika dondoo hili. Wa kwanza, kauli ya kwanza ni ya mama yake Kikwai. Alimpigia simu Kikwai, hakuchukua simu kwa sababu alikuwa barabarani na alikuwa anaendesha gari. Sasa Kikwai baada ya kumpigia baadaye simu anamwambia, samahani mama, ulipopiga simu nilikuwa barabarani, singeweza kuipokea. Kauli ya kwanza ni ya mama yake Kikwai akimwambia Kikwai au akimrejelea Kikwai. Kauli ya pili ni ya Kikwai kwa mama yake. Walikuwa wanazungumza kwa simu. Hii ni baada ya Kikwai kumpigia mama yake simu usiku baada ya kukosa kuwasiliana naye mchana alipopiga. Mama yake alipopiga simu mchana, Kikwai hakuchukua. Mama yake Kikwai alikuwa amempigia simu mchana akitaka kumweleza kwamba kuwa mambo yalikuwa magumu nyumbani. Fundi alikuwa anadai deni lake. Kwa hivyo tumezungumza zile vigezo vinne ambavyo huwa tunazungumza kwamba maneno ni ya nani, anamrejelea nani, walikuwa wapi. Tumeona Kikwai alikuwa barabarani akipigiwa simu hiyo, mama yake alikuwa nyumbani. Kwa hivyo huwa tunataka kuona hivyo vigezo vyote vinne. Tambua toni katika dondoo hili. Toni ya unyenyekevu. Kikwai anasema samahani, huko ni kunyenyekea. Ulipopiga nilikuwa barabarani, singeweza kuongea kwa simu. Eleza vipengele viwili vya kimtindo katika dondoo hili. Vipengele viwili vya kimtindo. Kuna mdokezo. Ulipopiga nilikuwa barabarani, kuna mdokezo. Kuna nidaa hiyo inaitwa nidaa, ule mshangao. Eleza sifa nne za aliyekuwa barabarani akapigiwa simu na kushindwa kuipokea. Eleza sifa nne. Kwa hivyo tunaenda kueleza sifa za Kikwai. Sifa za Kikwai. Kikwai ni mvumilivu, anavumilia shida za maisha pasi na kukata tamaa. Kikwai hakukata tamaa licha ya kwamba alipata taabu nyingi katika maisha. Anavumilia hali yake ya kukosa pesa kwa sababu ya kukosa kulipwa mshahara. Kikwai anavumilia taabu, matusi na kusingiziwa kutoka kwa bibie Mama Masi kwamba anatumia pesa huko nje vibaya, haleti pesa nyumbani. Kwa hivyo alivumilia mambo mengi huyu kijana yetu Kikwai. Mwenye matumaini, anatumai kwamba hali ngumu ya kufanya kazi nyingi bila malipo ni ya muda, kwa muda mrefu itaisha. Alikuwa na matumaini kwamba kazi nyingi bila malipo ilikuwa tu ya muda, ingeisha tu na mambo yangebadilika. Mwenye kuwajibika ni mwajibikaji, anatekeleza majukumu yake yote, majukumu yote ya maisha ya familia yake licha ya hali inayomwandama, hali ngumu, anawajibika. Kumbuka anapofika nyumbani anapata hakuna chochote, anakimbia Kwenda kutafuta unga kwa duka. Hata kama ilikuwa saa 4 usiku, ilibidi akimbie kwenda kutafuta unga angalau mtoto atengenezewe chakula. Huo ni uwajibikaji. Mwaminifu ni mwaminifu, anaaminika kazini kiwango cha bosi kumpa gari la kampuni. Yaani mwaminifu hakika kiasi kwamba bosi kumpa gari la kampuni amemwamini. Ni mmakinifu, amemakinika, anatii sheria za barabarani, hivyo anakataa kuipokea simu yake inapokiriza. Simu ilipoikiriza hakuchukua kwa sababu anajua si vyema kuchukua simu barabarani ukiwa unaendesha gari. Kwa hivyo amemakinika, ni mtu mmakinifu, mtu mwenye makini. Harubu ni sehemu ya maisha ya binadamu. Hakiki kauli hii au thibitisha kauli hii kwa hoja 8 kwa kurejelea hadithi Harubu ya Maisha. Lazima ujue harubu ni nini. Harubu ni shida zile ambazo watu hupitia katika maisha. Harubu ni shida, ni taabu, ni matatizo ambayo yanamkumba mwanadamu wa kawaida. Kwa hivyo tunataka kuona, kwa hivyo shida, matatizo ni sehemu ya maisha. Kila mtu unafaa kujua kwamba zile shida unazozipitia, majaribu unayoyapitia, matatizo unayoyapitia ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo unafaa kuyakubali na kutafuta njia ya kutoka, si kupoteza matumaini. Kikwai anapata ugumu sana kuwa hajalipwa mshahara kwa takribani miezi 2. Anashindwa hata kukimu mahitaji muhimu ya kimsingi ya familia yake. Anakosa hata kununua chakula, ako na mtoto na hawezi kumkimu ama kumpatia mahitaji yake ya kimsingi. Kwa hivyo yeye anapata ugumu sana kwa maisha, lakini anaelewa kwamba ugumu wa maisha, shida za maisha ni sehemu ya maisha pia. We call it part of life. Maisha yanamwia Kikwai ngumu sana, yanamkalia, yanamuia Kikwai ngumu sana kiasi cha kwamba anaamua kukopa kutoka kwa Vaite, jamaa mmoja mwenye duka. Unajua maisha ilipofika mwisho ilibidi akimbie pale kwa Vaite. Ilikuwa saa 4, ingawa kidogo tu angechelewa Vaite angekuwa amefunga duka lake. Lakini alifika pale, alipata unga, hata ingawa ilikuwa inanuka mafuta ya taa bado, lakini mtoto aliweza kupata chakula. Kikwai vile vile anapokosa chakula anakimbia kwa Bishop ili amsaidie kidogo asukume gurudumu la maisha. Kwa hivyo tunamuona kwamba shida aliyopokea ni kwamba alikosa chakula, na alipokosa hakukaa chini ili kusema amekosa. Aliweza kupiga hesabu mbili tatu, akakimbia kwa bishop wake, na bishop aliweza kumsaidia kitu kidogo cha kusukuma maisha. Kutokana na ukosefu wa pesa, Kikwai anashindwa kutilia gari la kampuni mafuta. Suala hili linazua mgogoro baina yake na bosi. Kwa hivyo alikosa pesa ya kutilia gari mafuta. Kwa hivyo kukosa pesa, kukosa mambo mingi katika maisha ni kawaida ya maisha. Kwa hivyo unafaa kuelewa hivyo. Hali ya maisha inamfanya Kikwai kushindwa kumlipa fundi nyumbani. Kuna fundi nyumbani ambaye alikuwa anamjengea mamake. Sasa mama Kikwai anamwambia kuwa fundi anaitisha kuwatua mbuzi na kuku kuwanadi ili ajilipe. Kwa hivyo unaona haya ni matatizo ambayo yanamkumba Kikwai, kwamba nyumbani fundi anataka pesa zake. Ikiwa Kikwai hatalipa, fundi atachukua zile mkwa wale mbuzi, achukue wale kuku akawanadi, kisha apate kujilipa. Unaona sasa shida ambazo Kikwai anapitia. Hana pesa, hajalipa mshahara, mara nyumbani kwake chakula hakuna, bibi yake amemkazia kule nyumbani. Ndio huyo fundi anapiga simu, na mamake anapiga simu akimwambia fundi anataka kuchukua mbuzi. Kwa hivyo unaona anazingirwa na shida za maisha. Ndio maana hadithi inaitwa Harubu ya Maisha. Kuzaliwa kwa Masi kunasababisha hali ya maisha kuwa ngumu zaidi kwa wazazi wake. Mara anaumwa na meno, mara mafua, mara ametia mbunji za mahindi kwa mapua, hivyo kulazimisha miadi na daktari. Kumbuka hakuna pesa, hawajalipwa miezi miwili, mtoto ndio huyo, mara ametia vitu kwa mapua, anafaa aende pelekwe kwa daktari. Kwa daktari huwezi peleka mtu bila pesa. Kwa hivyo sasa shida, mtoto alipozaliwa, Masi alipokuja tena alisababisha shida nyingi kuliko zile walizokuwa nazo. Na maisha inakuwa hivi. Maisha ya Nirakosi, samahani, sio Nirakoso, Nirakosi. Mfanyakazi mwenza wa Kikwai yanawia magumu, yanamkalia pia magumu pia. Kuna mpango wa kumsimamisha kazi kutokana na hali ngumu ya maisha. Kikwai alifaa kusimamishwa kazi. Ulisikia bosi akisema kwamba contract yake ipate kufanya nini? Kukatizwe, hata kusimamishwa. Contract ya Nirakosi isimamishwe. Kwa hivyo alikuwa na hatari ya kupoteza kazi kwa sababu maisha kule katika kazini, maisha pale kazini ilikuwa ngumu. Kwa hivyo Nirakosi alifaa kupoteza kazi. Nirakosi anatishwa kufungiwa nyumba kwa kuwa hajalipa kodi ya nyumba. Nirakosi hawajalipwa miezi miwili sasa katika mahali wanafanya kazi. Mwenye nyumba anawaitisha kodi. Nirakosi hana pesa za kulipa, kwa hivyo mwenye nyumba anamtishia kwamba atafunga nyumba yake. Kwa hivyo hizo ni shida ambazo watu hupitia katika maisha. Ni kawaida uelewe kwamba katika maisha kuna harubu ambazo watu hupitia. Hatimaye Kikwai anavutwa kazi. Maisha yake yanazidi kuwa magumu, japo ana matumaini ya hali kubadilika. Mwishowe Kikwai aliweza kuvutwa kazi baada ya kukosana na bosi kuhusu hakukuja kwa kazini na gari lake, gari la kampuni, kwa sababu ati amekosa pesa ya kutilia mafuta. Hivyo walikosana na bosi na kisha baadaye akavutwa kazi, akapigwa kalamu. Kwa hivyo kupigwa kalamu ni sehemu ya maisha, uwe tayari kupigwa kalamu wakati wowote. Soma kifungu hiki kisha ujibu maswali. Akikiomba radhi kile kitawi cha mti kilichonasa kwenye kanzu yake ya rangi ya udongo iliyoficha kiwingu cha nongo kwa kukosa kuoshwa tangu ainunue. Nikauacha mpambano ule kati ya mzimu na mwenye dhamana ya mzimu ambao sina shaka ulidumu hadi asubuhi pale wanakijiji walipofika kushuhudia siri nzito iliyomezwa na mzimu ule waliokuwa wakiogopa na kuamini kiasi cha kuabudu kwa unyenyekevu na ujaji uliotukuka. Hii ni hadithi ya mzimu wa Kibwerere. Kuna dondoo hapa. Kuna mtu mmoja hapo alikuwa anakiomba radhi kitawi kimuti. Eleza muktadha wa dondoo hili. Eleza muktadha wa dondoo hili. Haya ni maneno ya msimulizi. Ni maneno ya msimulizi na anamrejelea Salihina. Anamrejelea Salihina ambaye alikuwa ni mudhamana wa mzimu wa Kibwerere. Walikuwa katika mzimu wa Kibwerere. Msimulizi alikuwa amewafumania Bisho na Salihina katika mzimu wa Kibwerere. Na wakati Salihina alipokuwa akitoroka akashikwa na kitawi cha mti, hivyo akadhani kwamba ni msimulizi ndiye amemshika. Hivyo akapiga mayowe akiomba msamaha, nisamehe tafadhali. Alikuwa anakiomba radhi kile kitawi kilichomshika. Kwa hivyo alipowafumania, msimulizi alipowafumania Bisho na Salihina wakifanya usherati na kufuta bangi na kufanya kunywa kulewa kule mzimuni, walitoroka. Na walipotoroka kuna kitawi kilishika nguo au kanzu ya Salihina. Iliposhikwa yeye Salihina akadhani kwamba ni yule mtu aliyewastua ndiye amemshikilia. Akaanza kuomba msamaha, samahani, nisamehe, sitarudia tena. Mambo mengi aliyoyasema ambayo hatukuambiwa, lakini unaweza yatafakari. Kwa hivyo unaweza kupeana hili jibu kwa mfululizo kwamba ni maneno ya msimulizi anamrejelea Salihina. Walikuwa katika mzimu wa Kibwerere, msimulizi alikuwa amemfumania Bisho, amewafumania Bisho na Salihina katika mzimu. Wakati wa Salihina alipokuwa akitoroka akashikwa na kitawi cha mti, hivyo akapiga mayowe akiomba msamaha. Fafanua umuhimu wa mandhari katika dondoo hili. Umuhimu wa mandhari. Mandhari haya yanachipuza, kuna maudhui gani yanatokana na mandhari hii, mandhari haya. Kwa hivyo ni vyema kujua. Sasa tuangalie mandhari haya yanafanya nini. Mandhari haya yanabainisha mgogoro kati ya hadithi. Katika hadithi kuna mgogoro uliopo unaotokana na itikadi unaotumiwa na kina Salihina kuwalaghai wanakijiji. Kuna huo mgogoro. Pia vile vile ni katika mandhari haya tunapata kuwajua Salihina. Salihina hapa ndio tunamjua. Kwa hivyo mandhari haya yanaweza tuwezesha kuwatambulisha wahusika kama Salihina na Bisho, kwa sababu katika mandhari haya ya msimu wa Kibwerere pale ndani ndipo tuwafahamu hawa kwamba walikuwa washerati, kwamba walikuwa wanauza dawa ama wanatumia dawa za kulevya pale mzimuni. Kwa hivyo wahusika hawa wawili wanapatikana pale. Inachemsha maudhui ya unafiki. Kuna maudhui ya unafiki pale. Mandhari haya yanaonyesha maudhui ya unafiki. Salihina anajifanya kuwa mdumishaji wa maadili ilhali yeye ndiye alikuwa akirangua dawa za kulevya. Salihina anajifanya mwenye maadili ilhali yeye ndiye anarangua dawa za kulevya, anauza dawa za kulevya. Kwa hivyo ni unafiki. Kutambulisha sifa za wahusika. Bisho anabainika kuwa mwongo kwa kuwa anamdanganya mumewe kuwa alikuwa akienda kumwona mtoto mgonjwa ilhali alikuwa anaenda kwa Salihina pale mzimuni. Bisho alikuwa amemwambia bwanake kwamba anaenda kumwona mtoto mgonjwa. Bisho anabainika kuwa mwongo kwa kuwa anamdanganya mumewe kuwa alikuwa akienda kumwona mtoto mgonjwa ili hali alikuwa anaenda kwa Salihina. Mandhari haya pia yanaibua dhamira ya mwandishi. Dhamira ya mwandishi ilikuwa nini? Kuonyesha madhara ya ushirikina na itikadi. Imani kuhusu mzimu wa Kibwerere unawatia wanajamii hofu, ilhali hakukuwa na mzimu au mashetani yoyote katika kichaka hicho. Kwa hivyo ile itikadi, watu walitiwa uoga kuamini mambo ambayo hayako. Kwa hivyo dhamira ya mwandishi ilikuwa ni kuonyesha kwamba mambo mengine mnaamini tu bila kuyachunguza, na hivyo mnaishia kuchezwa. Kuendeleza ploti, kusuluhisha taharuki kuhusu kuwepo kwa mashetani katika mzimu kwa kuonyesha kuwa hakukuwa na mashetani yeyote ila Wajanja kama kina Salihina, ila wajanja kama Salihina. Fafanua mbinu za kimtindo katika dondoo hii. Mbinu, kuna tasihishi, akikiomba radhi kile kitawi cha mti. Unawezaje omba? Kwa hivyo hiyo ni tasihishi. Taswira, kilichomnasa kwenye kanzu yake ya rangi ya udongo iliyoficha kiwingu cha nongo kwa kukosa kuoshwa tangu kununuliwa. Hivyo kuna taswira hapo. Kuna nidaa, uinunue uliotukuka. Kuna nidaa hapo. Kuna kejeli, nikawacha mpambano ule kati ya mzimu na mwenye dhamana ya mzimu. Hiyo ni kejeli. Onyesha jinsi itikadi ilivyomwezesha mwenye dhamana ya mzimu na wenzake kuwafanya wanakijiji kuogopa na kuamini mzimu wa Kibwerere kiasi cha kuabudu kwa unyenyekevu na uchaji uliotukuka. Alama 8. Mwanzo, kuna itikadi kuhusu chanzo cha kichaka cha mzimu wa Kibwerere. Iliaminika kwamba kichaka hicho kilitokana na kaburi la mwanamke aliyeitwa Kibwerere. Kwa hivyo kuna hiyo itikadi ambayo iliwatia watu kiwewe waziwazi, iliyofanya watu waamini bila kuchunguza. Inaaminika kuwa yeyote aliyekiuka miiko mila kuhusu kutoingia katika mzimu atatolewa kama kafara kwa mzimu, kwa mizimu. Kwa hivyo iliaminika hivyo, watu waliamini bila kuchunguza. Wanajamii wa eneo la mzimu wa Kibwerere wanaamini kuwa Salihina angeweza kuwasiliana na mizimu, kwa sababu Salihina alikuwa amewafanya waamini kwamba yeye anaweza kuwasiliana kwa mizimu. Hivyo wanapotaka kuandaa sherehe kama vile jando, wanamtumia Salihina kuzungumza na mzimu. Salihina alijifanya kwamba yeye ndiye anayezungumza na mizimu moja kwa moja. Aliwafanya watu wa eneo la mzimu wa Kibwerere waamini kwamba yeye ndiye anazungumza na mizimu moja kwa moja. Wanajamii wa eneo la Kibwerere kutoruhusiwa kupita kichaka hicho saa 6 mchana na usiku wote. Wanajamii hawakupewa sababu zenye mashiko za kuwanyima ruhusa ya kupita kichaka hicho, bali walitishiwa tu kuwa wangetolewa kama kafara kwa mzimu. Waliambiwa ukionekana pale saa 6 mchana utatolewa kafara, ukionekana pale usiku we kwisha. Kwa hivyo wakaamini hivyo na wakaogopa kukua pahali pale. Kumbe ilikuwa tu ni njama ya Salihina kuuza dawa zake za kulevya na kufanya nini? Na kufanya usherati wake kule wakiwa na Bisho. Asante sana. Leo ningeomba kukoma hapo. Subscribe, share, like, comment.